The leaders lauded the decision to stop the subdivision of the irrigation land into settlement areas by a few individuals, led by Kipini West Member of County Assembly Musa Wario, who is also the minority leader in Tana River County Assembly. The leaders say the president's decision to revive the project will go a long way in solving the food security crisis in the country. He noted that the host counties continue to suffer from perennial food shortages and are among the worst hit by the drought.
Sawa sawa.
Ningependa sana kwanza nichukue fursa hii kumpongeza rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa ile hatua amechukua hapo Galana Kulalu. Hiyo hatua sisi tunamuunga mkono kabisa, na amechukua hatua mwafaka. Ni hatua ambayo kwamba itatusaidia kupunguza hii makali ya njaa. Maana Mheshimiwa Rais anasema kwamba hizo shamba za Galana Kulalu zisigawanywe kwa watu binafsi ama sikuwe skimu, bali ikuwe shamba ya kuhakikisha kwamba vyakula vinalimwa pale ili hii makali ya njaa tupunguze, ambayo kwamba tunaita food security, insecurity. So once kilimwa vile alidirect alisema kwamba ekari 10,000 sianze kulimwa na zile zingine pia zitakuwa itafuatilia. Sisi tuna imani kwamba katika Kilifi County, Tana River County, Pwani kwa jumla itakuwa tatizo la ukosefu wa chakula bila shaka itapungua. Kwa hivyo sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa ile hatua amechukua, tuko nyuma yake pia tunamuunga mkono. Amechukua hatua mwafaka ambayo kwamba imeturidhisha na tunamuunga mkono kwa ile hatua.
And in Murang'a County, more than 20,000 households have benefited from National Hospital Insurance Fund NHIF cards, courtesy of the county government. The cards are expected to cater for hospitalization of ailing residents, covering eye treatment, dental treatment, and to manage funeral activities. Speaking during the issuance of the cards at Kihumuini grounds in Gatanga constituency, Murang'a County, Governor